Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema kuvunja kila uchawi wa kupiga mafundo. Kimsingi kuna uchawi ambao unatumika, unaitwa uchawi wa kupiga mafundo. Huu uchawi ni uchawi unaotumia kufunga eneo ama kumfunga mtu asiweze kufanikiwa. Unaitwa ni uchawi wa kupiga mafundo. Na uchawi huu unaweza ukafunga kitu cha mtu kisiweze kufanikiwa. Unaweza ukafunga utendaji kazi wa mtu. Unaweza ukafunga haki za mtu, baraka za mtu, mafanikio ya mtu. Unaitwa uchawi wa kupiga mafundo. Tukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16, 18 mstari wa 10 hadi ule wa 12, neno la Mungu linasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Mara nyingi sasa uchawi wa kutumia mafundo ni kumfunga mtu kwenye ulimwengu usioonekana. Anapologa kutumia kitu fulani au nguvu fulani, anaweza akakuloga kwa kutumia nguo yako, anaweza akachukua pesa zako mwenyewe, akaomba kama anaomba msaada, akachukua hiyo pesa akaipeleka mahali fulani. Hiyo pesa aliyoipeleka mahali fulani akaitengenezea uchawi wa kufunga biashara yako isiweze kuendelea. Anaweza akachukua saa ingine kanga yako ama nguo yako unayovaa, anaweza akaitumia hiyo nguo kuloga kwa kupiga mafundo, akaitumia nguo yako hiyo hiyo akakufunga. Anaweza akatumia saa ingine mahali ulipokanyaga, akachota mchanga wa mahali ulipokanyaga wewe, akaupeleka, akautumia huo huo mchanga, akakufunga wewe ili usifanikiwe. Anaweza akachukua nywele zako, akazitumia nywele zako hizo hizo, akazipeleka mahali fulani, akaloga na uchawi wa kupiga mafundo, akakufunga wewe ili usiweze kufanikiwa, ili usiweze kuzaa, ili usiweze kuongezeka, uchumi wako usiongezeke. Kwa anaweza akachukua saa ingine kucha zako, akachukua kucha zako hizo akazipeleka mahali fulani, alafu hizo kucha zako akazitumia uchawi, akazitumia kwenye uchawi wa kupiga mafundo, akazitengeneza kwa uchawi zikakufunga wewe. Kwa uchawi wa kuloga kwa kupiga mafundo ni uchawi ambao unatumiwa saa ingine na kitu chako, kinachukuliwa kitu chako. Kwa mfano wanawake, inaweza ikachukuliwa damu ya period. Ile damu ya period ikichukuliwa inaweza ikapelekwa kwenye uchawi wa kupiga mafundo, alafu ule uchawi wakautengeneza kwa kupitia period, alafu wakakufunga, uzao wako ukafungwa, uchumi wako ukafungwa, nyota yako ikafungwa, baraka zako zikafungwa. Unaitwa uchawi wa kupiga mafundo, na uchawi huu ni mbaya sana. Ndio maana mara nyingi sana kwa mwanamke ambaye amefungwa na uchawi huu kupitia period, Mara nyingi atakuwa anaota ndoto za kukutana na wanaume ndotoni, anakuwa anaota ndoto anazini na mtu ndotoni, anakuwa anaota ndoto saa ingine anazaa, anakuwa anaota ndoto saa ingine ana mimba. Kwa kuna mambo ambayo atakuwa anasikia, ziko dalili ambazo atakuwa anazipata. Lakini maombi yake lazima urudi tena kuomba, uombe kupitia kile kitu kilichotumika kukufunga. Kwa mfano, kama alitumia damu ya period, na unapoanza kuomba sasa, anza kuvunja agano la damu, anza kuvunja uchawi uliotumia damu yako. Kama walitumia pesa zako kufunga uchumi wako, manake sasa anza tena kuomba kupitia hela ile ile, kupitia hela ile ile walioifunga. Anza kuomba maombi ya kuvunja kila uchawi wa mafundo uliotumia pesa zako kukufunga wewe. Kama walichukua uwayo wa mchanga wako mahali ambapo saa ingine umekanyaga mahali pale, wakachukua mahali pokanyaga, manake anza kuomba sasa kupitia mchanga ule ule waliouchota. Anza kumwambia Bwana, ninavunja kila uchawi ulionifunga kupitia uwayo wa unyayo wangu, kupitia mchanga niliyokanyaga kwa unyayo wangu. Anza kuvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja kila uchawi uliotumia mchanga niliyokanyaga kwa unyayo wangu. Unapoona saa ingine wamekufunga kupitia nguo yoyote, wanaweza kufunga kupitia nguo ya ndani uliovaa, wanaweza kufunga kupitia saa ingine nguo uliovaa wewe. Sasa unapoomba, maombi yako lazima yaielekee ile nguo waliotumia kufunga wewe. Kwa ni muhimu sana ukaanza kuomba kupitia vitu ambavyo wametumia kukuloga kupitia mafundo haya. Kama wamekuloga kupitia saa ingine nywele zako, ni muhimu sana sasa ukaanza kuomba kupitia nywele hizo hizo walizotumia kufunga wewe. Kama wamekufunga saa ingine kupitia tendo la ndoa, unaanza kuomba tena maombi kupitia tendo la ndoa. Kila uchawi ulionifunga kupitia tendo la ndoa, ninavunja huo uchawi wa mafundo kwa jina la Yesu. Kama amekufunga kupitia kucha zako, lazima uanze kuomba kupitia kucha hizo hizo waliokufunga. Unaanza kuomba, Bwana Yesu, ninavunja kila uchawi wowote uliotumia kucha zangu. Kwa uchawi wa mafundo ni uchawi mbaya sana ambao unaweza kumfunga mtu. Unaweza kufunga saa ingine eneo lako, kufunga mji wako, mji wako usibarikiwe, mji wako usiwe na mafanikio. Kwa wanachukua mchanga wa ule mji, mji wako unakokaa, wanaupeleka kwenye uchawi huu, wanaenda kufunga mji. Kwa unaona kila unachokifanya kwenye ule mji unakuta hakifanikiwi, kila unachotaka kufanya unakuta hakifanikiwi. Kwa ninakushauri, unapoomba lazima ujue kwenye ulimwengu usioonekana ziko siri ambazo zimejificha. Kuna aina mbalimbali ya uchawi unaotenda kazi. Kwa unapoomba, omba juu ya uchawi uliopewa jukumu. Kuna uchawi umepewa jukumu la kukufuatilia wewe, uchawi umepewa jukumu la kufunga wewe. Kwa unatakiwa usimame kinyume na kila uchawi uliopewa jukumu la kufuatilia wewe. Ni maombi yangu popote unaposikia kipindi hiki, ni kwenye mtandao wa kijamii, ni Facebook, ni Instagram, ama ni WhatsApp, ama YouTube, ungana nasi. Sisi tuko mahali hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ungana nasi, tuungane kumfukuza shetani pamoja. Kwa watu ambao wako mahali hapa na ambao saa ingine wanasikia maombi haya ama wanasikia mafundisho haya kwa njia ya mitandao, mahali popote, nchi yoyote, ujue uchawi unatenda kazi. Uchawi unaweza ukapewa jukumu la kufuatilia wewe. Kuungana nasi katika peji yetu ya Wamwaminio TV ambayo sasa inachukua live moja kwa moja kutoka hapa kanisani kwetu. Tunaungana nasi kwa namna yote ile tunapotembea na vipindi hivi, ujue Mungu yuko mahali hapo ulipo. Mkono wa Mungu si mfupi. Unaposikia kutoka hapa, ujue mahali ulipokuwepo unapolisikia lisomo, na Mungu yuko hapo.
Chukua hatua ya kuomba, chukua hatua ya kuvunja kila uchawi wa kufunga. Uchawi wa mafundo unaweza kutumika kufunga kwa namna yote ile. Sasa kwa mawasiliano, unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya maswali ama kuuliza jambo lolote lile. Namba ya simu ni 0753 11 15 11. Narudia tena, namba yetu ni 0753 11 15 11. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia mafuta mabichi kwa watoto wako wanaofuatilia kipindi hiki mahali popote pale. Bwana, ninaachilia neema yako, mkono wako uwe juu yao, uwe juu ya kila mmoja. Gusa maisha yao pale walipo, achilia neema yako e Bwana, uweza na mamlaka ni vyako. Tunaomba kuvunja kila mafundo ya uchawi ambayo yamefunga maisha ya watu wako e Bwana, yaliyofunga ndoa, tumbo la uzao lisiweze kuzaa. Baba, ni kwa mamlaka jina lako tunalituma neno lako lenye uweza, neno lako lenye mamlaka, neno lako lenye nguvu likapite Bwana, kuvunja kila mafundo kwenye ulimwengu wa roho. Mafundo yoyote yanainuka, mafundo yaliyofunga mji, mafundo yaliyofunga baraka, mafundo yaliyofunga uchumi, mafundo yaliyofunga ndoa, mafundo yaliyofunga uhusiano katika ndoa ya Bwana. Baba, nalituma neno lako ni kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neno lako likatembee, neno lako likapite Bwana, likavunje kila mafundo yanayoinuka juu ya watoto wako. Neno lako likapite kuanzia sasa Bwana, ni kwa mamlaka ya jina lako, ni kwa uweza na nguvu na mamlaka ya jina lako Bwana, tukiachilia neema na uweza na mamlaka na nguvu ni vyako Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia ufungulivu juu ya watu wako Bwana, ninaachilia ufungulivu kwa kila mmoja Jehova mahali alipo, naachilia ufungulivu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru Bwana Yesu, amen. Mungu awabariki sana, amen.